Leo tuko na marehemu na tuko na marehemu mtarajiwa. Huyu ni marehemu tayari ashakufa, tunataka tumsikize. Alafu hapa tuko na marehemu mtarajiwa. Huyu punde si punde anafuata.
Unajua anacheka kwa nini?
Tumsikize huyu Ndunga, Job Ndugai.
Juzi mama ameenda kukopa 1.3 trillion deni. Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga
Safi, kwa sababu kweli nauma, nataka tusikize marehemu mtarajiwa Ngamia Suluhu Hassan venye alijibu.
Huwezi kuamini mtu mzima na akili yako unaenda ku argue tozo na mkopo 1.3 trillion as if ndo kwanza imetokea Tanzania, wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele, na katika mikopo yote huu ni mkopo mzuri ever.
Allah.
Hey.
Allah.
Mtu na akili yake anakwenda kusimama ana argue, ni uhuru wake kusema chochote.
Bora ulifanya hapo. Hata ukiangalia tu kwa sura venye mama anaangalia, huyu mama ni mwizi, ni mwizi kwa ujinga wake, ni mwizi wa kufanikisha jambo lake. Huyu mama ni kama ni mshangazi. Kuna kijana anakula hizo pesa na senyenta, huyu mama anampiga kuni, ndio huyu mama anatoa pesa ya nje anakopa kopa madeni ili afanikishe watoto wadogo wadogo ampelekee moto. Wewe Ngamia Suluhu, wewe pia ni marehemu mtarajiwa. Punde si punde unafuata.